Leo nitakuonyesha ishara kubwa tano ambazo ukiziona kwenye maisha yako ujue wewe ni nabii hata kama haujawahi kutabiri kabisa. Sasa napokwenda kuonyesha ishara hizi, kama bado haujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe pale ulipo ili kipindi ninachokuletea mafundisho mapya huwa kwanza kuyapata. Na kama bado hujalike video hii, basi unaweza ukalike mahali pale. Mungu akubariki sana. Sasa ishara ama dalili ya kwanza ni kama huwa unaota ndoto na zile ndoto ambazo unaziota huwa zinatokea. Kama kwenye maisha yako wewe ukiota kitu huwa kinatokea. Unaweza ukaota msiba, unakaa siku mbili, siku ya tatu unakuta msiba umetokea. Yaani kile ambacho unaota ndicho kinavyoenda kuwa. Mungu huwa anawatumia manabii ili kuweza kuwapa maonyo ama kuweza kuwapa matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kutokea kwenye maisha ama kwenye nchi fulani. Kuna wengine mnaweza mkaota kuna matetemeko ya nchi yanatokea, na shangaa baada ya kuota matetemeko ya nchi yametokea, unakaa kidogo tetemeko la nchi imetokea kweli. Ama baada ya kuota kuna ajali ya ndege imetokea ama kuna meli imezama, unakaa kidogo unakuta kwamba kile kitu kinatokea. Na muda mwingine unaota na unaona kabisa na sehemu gani, labda Bukoba, unaona labda tukio hilo limetokea Tanga, na baada ya muda kama ulivyoota vile vile na sehemu uliyoota ndo tukio hilo linatokea. Nataka nikwambie kwamba unapoona dalili hiyo, hata kama hujawahi kutabiri kabisa, kitu hicho sio coincidence, kitu hicho sio bahati mbaya, kitu hicho kinamaanisha kwamba Mungu amekuita wewe kama nabii. Hiyo ni ishara kubwa sana ambayo huwa anaipata watu ambao Mungu amewaita kama manabii, watu ambao Mungu amewaita kama waonaji. Watu wengi sana ambao Mungu amewaita kama hivyo huwa wanapata ishara hiyo. Kwa hiyo unapoona kitu cha namna hiyo, sio bahati mbaya, inamaanisha kwamba Mungu amekuita kama nabii kwenye maisha yako. Mungu ameweka huduma ya kinabii ndani yako. Kwa nini uote na vitu vitokee? Kwa nini tu usiote kawaida? Kwa nini wewe kila jambo unaloota linatokea? Na ishara ama dalili ya pili ambayo inaonyesha kwamba Mungu amekuita kama nabii, kama huwa ukisema kitu huwa kinatokea. Sasa kuna watu mahali hapa huwa mna vinywa vikali sana. Yaani ukiongea kitu, kitu kile unakuta baada ya muda kinatokea. Yaani ukimwangalia mtu, ukiangalia mahusiano fulani, ukiangalia unasema haya mahusiano yatafika popote. Hiyo biashara uliyoanza mwenzangu, mimi najisikia ndani yangu, sijui kwa nini, sio kama ninaona, lakini ndani yangu kuna kitu kinaniambia kwamba utakapoanza biashara hiyo hautafanikiwa. Utakapoanza biashara hiyo utapiga hasara. Yaani ndani yako unashangaa tu inakuja conviction, inakuja kama kushuhudiwa. Hujui nini kinachotokea, ila ndani yako unasikia tu msukumo ndani yako. Ndani yako unasikia msukumo kusema kitu fulani, na kitu kile unachokisema baada ya muda unakuta kitu kile kinatokea. Hii huwa inatokea ni kwa sababu Mungu huwa anaweka nguvu kubwa sana kwenye vinywa vya manabii. Na kwa nini huwa inakuwa hivi basi? Mungu huwa anatumia vinywa vya manabii ili kutoa hukumu. Mungu anatumia vinywa vya manabii ili kutoa baraka. Yaani nabii akitamka baraka kwenye maisha yako, baraka ile inakupata. Nabii akitamka hukumu juu ya maisha yako, na kama kweli umekosea, ile hukumu ile lazima ikupate. Utakimbia unavyoweza wewe, utafanya vyovyote vile unavyoweza wewe, lakini hukumu ile lazima ikupate. Au kama kuna baraka ambayo Mungu amekuandalia kwenye maisha yako na baraka ile inakuja, Mungu atamuinua mtu mwenye karama ya kinabii na mtu yule atatamka baraka kwenye maisha yako, kwa sababu baraka usipotamkiwa, hata kama inakuja kwenye maisha yako haiwezi kukupata. Lazima uweze kutamkiwa. Mungu anaweza kana kuandaa wewe kwa ajili ya wito wa namna hii. Vinaweza kama inatokea vitu hivyo kwenye maisha yako kwa sababu Mungu anakuandaa kwa ajili ya type hii ya wito, kwamba Mungu atakuja kutumia kinywa chako ili kuweza kubariki watu wengi. Mungu anathibitishaje hivyo? Mungu anathibitisha kwa kuonyesha kwamba sasa hivi kila kitu unachotamka kinakuwa, mambo mengi ambayo unasema yanakuwa. Sasa na dalili ya tatu ama ishara tatu ambayo inaonyesha kwamba Mungu amekuita kama nabii, kama huwa ukifikiria vitu vinatokea. Kuna watu mko hapa, unaweza ukamfikiria mtu, unashangaa baada ya kumfikiria mtu, baada ya muda amekupigia simu. Unamfikiria mtu au unafikiria jambo, baada ya muda unakuta yule mtu anakutafuta. Ama kama ulikuwa umepotezana na huyo mtu kwa muda mrefu, baada ya kumfikiria unashangaa unakutana naye njiani. Yaani kana kwamba kuna kitu huwa kinakuja kukualert. Kana kwamba kuna kitu huwa kinakuja kukuambia kwamba kuna jambo fulani linakwenda kutokea. Kuna kitu fulani ambacho kinakwenda kutokea. Yaani kwenye maisha yako huwa yanatokea mazingira namna hiyo. Hujui kwa nini. Au unaweza kuwa umekaa ukahisi kama kuna jambo baya linakwenda kutokea, ama kuna kitu kibaya kinakwenda kutokea. Unashangaa kweli baada ya muda kitu hicho kinatokea. Ama muda mwingine unaweza kuwa unataka kumpigia mtu simu, baada ya kutaka kumpigia mtu simu unakuta mtu huyo amekuwahi na kupigia simu. Ama unaweza kukuta umemwahi kumpigia simu, afa anakuambia bwana, leo nimekuwaza sana, nimejikuta nimekumbuka sana. Nashangaa umenipigia. Ni kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu anakuwa na sharpen your spiritual senses, ana sharpen your discernment, ule uwezo wa kupambanua vitu, ile namna ambayo unaweza kukijua kitu kabla hakijatokea. Hiyo sio bahati mbaya, bali huyo ni Roho wa Mungu ambaye anakuwa anaongea na wewe. Huyo ni Roho wa Mungu ambaye anakuwa anakufunulia vitu hivyo. Hiyo sio bahati mbaya kabisa. Unapoona hivyo, hiyo ni ishara kubwa ambayo inaweza kawa kwamba Mungu amekuita wewe kama nabii kwenye maisha yako. Unaweza ukamwangalia mtu tukaangalia ukasema huyu anafanya biashara huyu atafika popote. Unawaza tu ndani yako, inakuja kama akili ndani yako, lakini hiyo sio akili yako, sio mawazo yako, hayo ni mawazo ya Mungu. Hiyo sio akili yako. Akili yako haiwezi kawaza wewe vitu vinavyokuja. Na ishara nne ambayo inaonyesha kwamba Mungu amekuita kuwa nabii ama mwonaji ni kama wewe una uwezo wa kumjua mtu mbaya hata kabla hajaongea. Yaani wewe una uwezo wa kujua kabisa huyu mtu ni mbaya ama huyu mtu ni mzuri hata kabla hajaongea. Inakuwaga hivi, kuna watu mko hapa huwa inawatokea ile hali kwamba ukimwona tu mtu unajua kabisa huyu ni mbaya, kuna kitu hakijakaa sawa kuhusiana na huyu mtu. Yaani roho yako ndani yako inakuwa inakushuhudia kwamba kuna kitu hakijakaa sawa kuhusiana na huyu mtu. Huyu mtu kuna kitu ananificha, huyu mtu kuna kitu ambacho ni kibaya.
Unakuja kugundua baada ya muda, unaona kabisa jambo linatokea lile lile kama ulivyokuwa umeona. Unakuja kugundua baada ya muda, mtu huyu ni mnafiki kweli, mtu huyu ni mwongo kweli, mtu huyu ni mbea kweli, mtu huyu sio mtu salama kwangu, mtu huyu ni mchawi. Unakuja kugundua baada ya muda. Lakini mara kwanza tu ulipokutana nao, kabla hata hajaongea, unajua jamani, mbona kwa nini mimi roho yangu hainisukumi kukaa na huyu mtu? Yaani hiyo spirit inakuwa ina irritate kukaa na yule mtu. Roho yako inakuwa ina irritate wewe kuweza kuongea na yule mtu. Na haujui ni kwa nini. Hajakukosea maskini, hajakufanyia jambo lolote baya, huenda amekuletea hata zawadi, lakini roho yako tunakwambia kwamba bwana, huyu mtu sio mtu sahihi kwako. Kuna jambo ambalo halijakaa sawa kuhusiana na huyu mtu. Kuna kitu huyu mtu anakuficha. Na unakuja baada ya muda unagundua kwamba kile ulichokuwa unakiona ama kile ulichokuwa unakifikiria kilikuwa ni sawa sawa na vile unavyofikiria. Unakuja kujiuliza kwa nini mimi huwa inanitokea hivi? No, usijiulize ni kwa nini. Hii inaweza kuwa ni ishara kubwa ya kwamba Mungu amekuita wewe kama nabii. Hii inaitwa spirit of discernment ama inaitwa roho ya kupambanua. Yaani unakuwa na ule uwezo wa kupambanua roho. Unakuwa na uwezo wa kumperceive mtu beyond what your eyes can see. Unakuwa na uwezo wa kuona vitu tofauti na vile unavyoviona. Unashangaa kwamba mimi huyu mtu sitaki hata kuongea naye, hata tujaiongea naye chochote wala hajanifanya kitu chochote kibaya, lakini mimi huyu mtu sijisikii tu kuongea naye. Huyu mtu hapana, mimi naona tu kuna kitu hakijakaa sawa kwake. Unashangaa ni kwa nini? Ni kwa sababu ndani yako Mungu anaachia roho ya kupambanua. Kupambanua roho inakuwa ni ule uwezo wa kutambua roho. Uwezo wa kutambua roho inayofanya kazi ndani ya mtu kabla hajaongea, kabla hajasema. Ama unapoongea tu na huyu mtu, unapomsikiliza unasema huyu mtu kuna kitu kwake hakijakaa vizuri. Sio psychological. Ama unaweza kumuona mtumishi wa Mungu ukajua kabisa huyu sio mtumishi wa Mungu. Unaweza kumuona mtu anadai yeye kwamba ni mtu fulani, lakini ukasema kwamba huyu sio mtu fulani. Anadai hivi lakini huyu mtu hayuko kama vile anavyodai. Tukikwambia proof ni nini? Tukikwambia ni kitu gani ambacho umekiona kwenye maisha yake unachosema hivyo? Unasema proof sina, lakini nina ndani yangu ninasukumwa, sijui kwa nini, sina evidence zozote, sijamkamata huyu mtu anafanya kitu chochote, ila huyu mtu ni mwizi. Ni yangu roho yangu inanisukuma kwamba huyu mtu kuna kitu ambacho hakijakaa vizuri kwake. Ukiona hivyo ujue kwamba Mungu amekuita kama nabii. Sasa napokwenda kuonyesha ishara ama dalili ya tano, kama bado hujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe pale ulipo. Na kama bado hujalike video hii mpaka pale tulipofika na inakubariki, basi unaweza ukalike mahali pale. Na dalili ya tano, kama unachukia sana dhambi na unatamani kuona watu wakimrudia Mungu, hii inaweza kuwa ni dalili kubwa sana kuzidi zote ambazo nimekutajia, na ni ishara kubwa sana ambayo inaonyesha kwamba Mungu amekuita kuwa kama nabii, kwa sababu nabii ni mtumishi wa Mungu. Na huduma ya kinabii pia imebase sana kwenye kuwarekebisha watu, kwenye kuwaonya watu, kwenye kuelekeza watu njia gani ya Mungu ni sahihi. Maana hata kwenye Biblia Yohana Mbatizaji anaonyesha kama nabii, lakini hamna hata sehemu moja ambayo Yohana Mbatizaji unamwona alitabiri. Yohana hakuwa vizuri sana kwenye kutaja namba za watu za simu. Yohana hakuwa vizuri sana kwenye kutabiri. Yohana hakuwa vizuri sana kwenye kutaja majina ya watu ambao hawajui. Yohana hakuwa vizuri sana kwenye kwenda sijui kwenye forensic. Yohana hakuwa vizuri sana kwenye mambo ya miracle money. Yohana alikuwa sio hivyo, lakini bado na Yohana anaonekana kama nabii. Yohana alikuwa anahubiria watu waache dhambi. Kumbe ile hali muda mwingine ya kuwahubiria watu kuache dhambi. Lakini unaona hata Musa huwezi kuona kwenye sehemu ambapo alikuwa anatabiri. No, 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 no. Musa hakuwa vizuri kwenye kuita majina ya watu. Musa hakuwa vizuri kwenye kutaja namba za simu za watu. Musa hakuwa vizuri sana kwenye kumwambia mtu umetoka kula kitu fulani, afu hata hujamwambia. Musa hakuwa vizuri sana eti kwenye kuambia kwamba asubuhi kula kitu fulani sijui tufanye hivi. No, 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 no. Lakini kwa nini Musa alikuwa ni nabii? Kwa sababu Musa pia aliitwa kwa ajili ya kuwatoa wana wa Israeli Misri, kuwapeleka Kanaani, kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa, kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi, kuwatoa wana wa Israeli kutoka kwenye dhambi, kuwapeleka kwenye nchi ambayo Mungu amewaahidia. Kumbe kuwa nabii sio lazima kutabiri na kuita namba za watu. Sio lazima kuita majina ya watu. Unajua watu wengi sana wanachanganya huduma ya kinabii na muda mwingine wanaikosea kabisa huduma ya kinabii. Wanajua eti huduma ya kinabii ni kutabiri peke yake. No, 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 no. Huduma ya kinabii sio kutabiri tu. Hapana. Unaona hata Yeremia anatabiri, lakini unabii wa Yeremia ulikuwa ni unabii wa kuambia watu waache dhambi, wamfuate Mungu. Unaona? Israeli akiendelea kufanya dhambi wanazozifanya, wataenda utumwani, wataenda Babeli. Huo ndio ulikuwa ni wito wa Yeremia. Sio kwamba alikuwa anatabiria watu anawaambia kwamba umekula nini. No, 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 no. Alikuwa hafanyi hivyo Yeremia, lakini bado watu walikuwa wanamuona kama nabii. Mungu alikuwa amemuita kama nabii. Na muda huu kama una dalili hizo ambazo nimetaja siku ya leo, nataka nikuombee ili Mungu aweze kufanya ile karama ya kinabii ambayo ameweka ndani yako iweze kuzaliwa kwenye maisha yako ya kawaida. Funga macho yako mahali pale niweze kuombea. Baba, kwa mamlaka ya jina Yesu, tazama dada yule, tazama kaka yule, tazama baba yule, tazama kijana yule. Bwana, ana hizi dalili zote ambazo nimezitaja siku ya leo mahali hapa, na hii ni thibitisho kwamba Mungu muita kama nabii. Baba, naomba kile kipawa na ule wito ambao umeweka ndani yake, Baba, naomba kuanzia sasa wito ule ukaanze kufanya kazi, kipawa kile kikaanze kufanya kazi kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Baba, naomba Bwana yale maono ambayo umeweka ndani yake Bwana yakaanze kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Amen. Kama umebarikiwa sana, umejifunza kitu kupitia video hii, niandikie pale kwenye comment section ya kwamba nimejifunza kitu. Lakini pia kuna kitabu hichi ambacho nimekiandika mwenyewe kinaitwa Ndoto na Tafsiri Zake. Unaweza ukakipata kitabu hichi kwa shilingi 10,000. Kwenye kitabu hichi nimezungumza maana zaidi ya 70 za ndoto na namna gani ya kuweza kuziombea ndoto hizo. Na muda huu tumefikia mwisho wa video hii. Kama bado hujasubscribe channel yetu, unaweza ukasubscribe pale ulipo ili kipindi kinachokuletea mafundisho mapya huwa kwanza kuyapata. Na kama bado hujalike video hii, basi unaweza ukalike mahali pale. Mungu akubariki sana. This is Apostle Deusi Sengo. Amen. Shalom. Peace.